Subukia oye! Subukia oye! Hapa naona muko ngangari, si muko ngangari? Najua kule kwetu watu wanakuja. Weka hii mabango chini kidogo bana, watu wanapiga kelele huko nyuma. Weka chini, weka chini. Kule kwetu watu wanakujanga hapa Subukia ati wanatafuta maji ya baraka. Iko wapi hiyo maji? Iko huko mbele. Si nyinyi mmebarikiwa? Na mimi naona muko chonjo, muko na furaha kweli kweli. Hawa jamaa wengine wanasema sisi ni wajinga, hatuna ajenda. Ajenda yetu ni kuondoa Ruto kwenye mamlaka. Tukiondoa Ruto, 80% ya shida yetu yote imefanya nini? Imekwisha. Na tukisema one term, ni one term ya Ruto, one term ya CBC, one term ya SHA, one term ya housing levy, one term ya ushuru mingi, one term ya ukosefu wa kazi, one term ya wafanyabiashara kukosa capital, one term ya kutokuwa na usalama. Sisi tunaamini ya kwamba mwaka ujao Wakenya mkitusikiliza na mfanye ile mabadiliko ambayo inahitajika, taifa letu litaanza kukombolewa. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Wangapi? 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 Sisi tunataka kuhakikishia kitu kimoja, ya kwamba ile timu ambayo mnaona hii na wale wengine ambao hawako hapa, sisi ni timu moja. Wakati tutarudi hapa, tutakuja kuwaonyesha kwamba huyu ndio flag bearer, huyu ndio anamfuatia, na hao wengine wote ni players kwenye hiyo timu na wako na muhimu kwa hiyo timu. Mutakubali tufanye hivyo? Wale ambao wataleta ujanja ule Moi alifanya, akadanganya Jaramogi, akamwambia uko very popular, akadanganya Matiba uko popular, akadanganya Kibaki, yeye akapita katikati na 35%. Hiyo ujinga sisi hatuko huko. Tumejipanga sawa sawa, kura yetu ya upinzani hatugawi. Muko chonjo? Muko tayari? Wacha nione one term, one term, one term, one term, one term. Sasa huko kwetu maneno ile mbaya hivi. Nikisema kitu ambayo hamtaki mnasema tu sha, mnasema tawe, si ndio? Haya, twende twende twende. Ufukara, ufukara, migawanyiko, ukabila, mapendeleo, tear gas, tear gas, risasi, risasi, UDA, UDA, oh, Kasongo, Kasongo, mko chonjo.
Asante. Ni one term. Sasa si kidogo tu nigusie kwa nini Ruto lazima tumpeleke nyumbani. Kwa sababu anasema hatuna plan. Umemsikia Gavana Natembeya amesema tukimtoa masomo lazima itakuwa ya bure. Si ndio tunataka hivyo? Matibabu lazima ikuwe ya bure vile ilikuwa wakati ya Uhuru Kenyatta. Si ndio tunataka? Lakini ndio hiyo yote ifanyike, ni lazima pia William Ruto tumpeleke kotini ahukumiwe ile mali ameiba Kenya, tuchukue tupatie wananchi kwa sababu ni mali yenu. Harambee! Na mimi najua William Ruto anataka kuongea ati mambo ya hii ati ameshindana upande ya mambo ya MCA. Hataki tuangalie ile ukora anafanya. Na ndio kinataka kurudia tena kwamba tunataka ulimwengu mzima uangalie ile mambo Ruto anafanya, kupeana passport ya Kenya kwa watu ambao wanaua Wakristo kule Darfur, Sudan, ni kuhatarisha maisha yetu hapa wa Kenya. Na niwakumbushe mwaka wa 1998 wale watu walibomoa embassy ya Amerika pale Nairobi, walikuwa wanatembea na passport za Kenya, walikuwa na vitambulisho ya Kenya. Watu 212 wa Kenya waliuawa pale na wengine wengi sana wakajeruhiwa, mpaka wale hawajapata hata kupata fidia. Kwa hivyo Ruto anataka tusahau hayo, kwa sababu anajua anataka amulikwe na kila mmoja duniani. Tujue wewe Ruto, Unahatarisha maisha ya Wakenya na ulimwengu mzima kwa jumla. Na tunasema sababu hiyo, wewe William Ruto utakuwa one Harambee.
Asante.
Mtu wa vuvuzela dakika moja tu. Hii ni kazi muhimu zaidi. Wale watu wote wametumiwa na Ruto kuleta madhara sio tu kwa jamii moja ya mlima, bali Kenya yote. Mimi nilimshikilia Kibaki nikiwa makamu wake, si ni kweli? Tukaleta masomo ya bure, si ni kweli? Si Kasongo ameharibu elimu, si ameharibu matibabu, na anatuita wajinga. Kusema kweli, ukiangalia Riggy G na Kalonzo na Eugene na Natembeya na wakili Attorney General mwenyewe na Mukuru, nani mjinga jameni? Yaani mtu anatamka yale aliyo, lakini hayo sio hoja. Chenye muhimu ni kwamba turudishe nchi yetu mahali Kibaki aliiwacha, si namna hiyo? Ndio watoto wasome. Nimeona Riggy G anasomesha mtoto mmoja hapa, anambeba, amesema anasomesha mpaka university. Lakini nataka watoto wote wa Kenya hii wasome kutoka nursery school mpaka chuo kikuu bila kusababisha hii shida yote hii. Ile pesa Ruto ameiba na wenzake, magavana kama huyu wenu, ile pesa wameiba Kenya hii inatosha kusomesha kila mtoto wa Kenya hii. Na kwa hivyo tumekuja tuulize, mnaungana na sisi jamaa aende nyumbani? Aende asiende? Ainuke asiinuke? Wangapi wanasema ainuke? Kikamba anasema ainuke. Ainuke. Sema ainuke. Ainuke. Ainuke.
Tumemsikia Kasongo anajigamba tangu jana ati ameshinda the United Opposition, anapiga kifua ati ameshinda uchaguzi mdogo, vitu vidogo kabisa. Leo tunataka tumwambie tukiwa hapa Ahero ya kwamba sisi haja yetu, focus yetu sasa sio hivi vitu vidogo vidogo, hiyo mabaya election. Focus yetu sasa twataka turekebishe IEBC. We want to level the playing field. Tufanye reforms zinazohitajika recommended by the Supreme Court, tuhakikishe ya kwamba next year tukienda kwa kura uwanja uko sawa. Hii kura ya juzi imeonekana wazi ni kura ya wizi. Katika Isiolo tumekuwa na uchaguzi mdogo. Kwa polling station moja ya Garbatula wamehesabu kura ikashinda wale waliosajiliwa kupiga kura. Hiyo ni kura ya kweli kweli? Imeonekana wazi ya kwamba hizi KIEMS kit, the flawed process must be reformed for us to have a free and fair election. So kwa hivyo focus yetu tunarudi kwa IEBC. Tumekuwa huko last month, tumewaambia our two irreducible minimums. Twataka yule mtu anaitwa Marjan aondolewe, ameenda nyumbani. Lakini imebaki mambo ya Smartmatic, teknolojia ya Venezuela ambayo wanatumia kuiba hii kura, ambayo Garbatula tumeona kwa station moja wamehesabu kura kuliko kura zilizo kwenye station. So hiyo ndio haja yetu na focus yetu. Tuambie Chairman Ethekon, tangu tuonane na wewe tumekupa timu yetu ikiongozwa na wakili Ndegwa Njiru. We have not seen any results. Kama by next week hatuoni matokeo, sisi tuko tunarudi tena. Lazima tusukume tuhakikishe marekebisho yamefanywa kabla ya uchaguzi. Mtatunga mkono jamani? Sisi tumeamua tutembee pamoja. Barabara hii tulipita na Mwai Kibaki. Kibaki na Wamalwa hayati walikutana Nakuru na kina Ngilu na kina Raila Odinga, wakaamua waunde serikali. Nakuru ikiamua, Kenya imefanya nini? Imeamua. Tuotu tulipotoka Nakuru tukapita barabara hii na mzee Kibaki hadi Nyahururu, tukaenda hadi Nyeri, tukapeleka mzee Kibaki Othaya. Tulipotoka huko tukashinda uchaguzi, tukaunda serikali. Twataka mtupe huyu Riggy G, tunaenda na yeye mpaka Nyeri vile tulitembea na Kibaki, tuunde serikali, tupeleke Kasongo wapi? Mtashikilia.